Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, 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 haleluya. Kristo asifiwe, Yesu asifiwe, Yesu asifiwe, Yesu asifiwe. Tumshangilie Bwana. Haleluya, haleluya. Yeye muumba mbingu na nchi, anayeweza na zaidi ya kuweza, anayefanya na zaidi ya kufanya, Ebeneza wetu, tumrudishie sifa, heshima na utukufu kwa matendo yake makuu sana na neema yake ya ajabu inayoendelea kutukirimia kila panapoitwa leo. Haleluya, haleluya, haleluya. Jina langu Mwalimu Glorimina Venance Mpua wa idara ya watoto, hasa wale wa mazingira magumu ya rohoni. Tuko Arusha. Bwana ametupanda hapa kwenye udongo mzuri. Tunafurahia sana kuwepo kwenye pendo lake. Tunafurahia sana alipotuita kwa habari ya watoto wa mazingira magumu ya rohoni, kwa habari ya vijana wa mazingira magumu ya rohoni. Kwa kweli ilikuwa ni ngumu sana mwito huu kuupokea, lakini alitupatia neema tena, maana alisema njoni nyote ninyi kwangu msumbukao na kuelemewa na mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kutoka kwangu. Na sisi tukakubali, tukakaa chini, tukaanza kufundishwa. Kwa tumeifurahia sana huduma ya mtoto, hasa aliyoko kwenye mazingira magumu ya rohoni. Nikisema mazingira magumu ya rohoni, maana yangu ni hii: sisi hatuko kwa ajili ya wale watoto wa shida za mazingira magumu ya mwilini, kwamba labda wanahitaji ada, kwamba sio labda wanahitaji ni, hapana. Sisi tupo kwa ajili ya watoto wa mazingira magumu ya rohoni, ya rohoni, mioyo yao iliyoraruliwa, ndo Bwana ametupanda kule. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana, ameendelea kututia nguvu. Yeye ndiye anayefungua watoto, si sisi, maana sisi hatuna nguvu yoyote ile na hatuwezi chochote. Kwa hiyo tunakukaribisha sana ndani ya darasa letu, darasa hili zuri, darasa la kujifunza kwa habari ya mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume fahari kwa mama yake, mtoto wa kiume majidai kwa mama yake, mtoto wa kiume fahari kwa taifa lake. Haleluya, haleluya, haleluya. Tuko hapa na darasa, tumekuwa na darasa hili endelevu. Tutakwenda, tutakwenda, tutakwenda hatima ya yote. Ili kuhitimisha hili darasa, tutakuja kukuita kwa kongamano kubwa. Hapo ndipo itakuwa hitimisho letu, lakini kwa sasa bado tunaendelea kumchambua huyu mtoto wa kiume. Tumeanza safari ndefu sana. Hebu kabla hatujaendelea na hili somo ambalo leo Bwana ametupaka mafuta, ambalo leo Bwana ametuambia tufanye, ambalo leo Bwana amesema Glory, kaa mezani, nikufundisha wewe pamoja na mtazamaji na msikilizaji wa chaneli pendwa ya Maombolezo ya Mtoto wa Kiume. Hii ni madhabahu. Chaneli hii ya Maombolezo ya Mtoto wa Kiume ni madhabahu, ni madhabahu kwa habari ya watoto wa kiume, ni madhabahu kwa habari ya huyu fahari, fahari, fahari. Haleluya! Funika macho yako tuombe. Baba, kwa ajili ya utukufu wa jina lako, wacha nikushukuru Jehova, wacha nichukue nafasi hii kuliadhimisha jina lako. Pewa sifa Baba yangu, pewa sifa Adonai, pewa sifa kwa matendo yako makuu. Baba, tunakushukuru sana, maana tumerudi tena kwa wakati mwingine tena kutufundisha wewe. Roho Mtakatifu karibu, Roho Mtakatifu karibu, Roho wa Mungu karibu, karibu Roho Mtakatifu, karibu useme jambo, karibu ufanye jambo, karibu utusaidie. Peke yetu tumenyamaza, tunaomba uwepo wako Baba na nguvu zako kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu Kristo aliye. Tumeinamisha vichwa vyetu chini ili tufundishe, ili usimame upande wetu kwa ajili tu ya heshima ya jina lako, nikiomba na kuamini kupitia jina la Yesu Kristo aliye hai, amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Karibu sana, karibu sana kwenye hili darasa. Hili ni darasa la ukombozi. Kuna kitu kimoja ambacho mimi siwezi.
Hata unakuta kwamba mtu anakuja, mwalimu niombee. Okay, kweli sawa sawa sawa, nitakuombea kweli, nitakuwekea mikono, lakini Roho Mtakatifu ananiambia ujifunze. Ukijifunza utajua kwamba ni wapi ulipokosea. Haijalishi wewe ni mtoto wa kiume, umefungua chaneli hii ya waombaji na wewe ukasema ya kwamba hapana, wacha na mimi niungane kwenye hii familia ya waombaji kwa habari ya mtoto wa kiume. Okay, itakusaidia. Haleluya! Maana wewe mwenyewe mtoto wa kiume utasimama kwa miguu yako mwenyewe. Wewe mwenyewe mtoto wa kiume utasimama, utasema hivi, kumbe wapi nimeferi, eh? Kwa nini nimejaribu kufanya hivi haijawa? Kwa nini nimejaribu kujisimamia hivi imeshindikana? Kwa nini kwenye zile kwa nini zikawa nyingi? Karibu sana kwenye hii chaneli yetu. Hii channel ni ya waombaji. Hii ni madhabahu, madhabahu ya waombaji, na si waombaji tu, madhabahu ya waombolezaji, eh? Wapiganaji. Haleluya! Maombi, maombolezo ni vitu viwili tofauti. Kunaye mwombaji, kunaye mwombolezaji. Mwombaji ni mtu yoyote yule aliyempa Yesu maisha. Lazima awe mwombaji kwa sababu yeye ni mhitaji mbele za nani? Za Baba yetu wa mbinguni. Kwa lazima tu asimame awe mwombaji. Hawezi kwenda darasani alafu akashindwa kuandika. Ili awe Mkristo aliyekamilika, ili awe Mkristo ajue heshima ya Baba yake wa mbinguni, lazima magoti yake yavunjwe, lazima magoti yake apige magoti chini, amwambie Mungu, nimepungua, ili wewe upandishe. Kwa hiyo kila Mkristo aliyempa Yesu maisha akawa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, huyo mpendwa, awe wa kike awe wa kiume awe mzee, wa rika lolote, lazima awe mwombaji. Hiyo ni lazima, sio ombi. Maana usipopiga magoti kuomba, utamuomba nani? Na wewe umempa Yesu maisha, awe kiongozi wa maisha yako. Chochote kile unachokitaka lazima uombe. Chochote kile unachokitaka lazima uombe. Wakati mwingine nikiwa nyumbani na watoto wangu nawaambia, hapa sisi tumetawaliwa na Yesu. Yesu Kristo, Yesu Kristo. Yesu ni Ebeneza kwetu. Yesu ni mwanzo na mwisho kwetu. Yaani Yesu ni baba yetu. Yesu ni kila ninawapandia kitu watoto na kuambia kwamba amtegemeaye mwanadamu huyo amelaaniwa. Kwa hiyo ninawapandia watoto, hata kama amekosa kalamu ya shilingi 200 ya Tanzania, piga magoti, mwambie Baba, nakuja mbele zako, mtoto wako, sina kalamu, sina daftari, Bwana naomba ili niende darasani, sina uniform, sina soksi, Bwana wa vita, Yesu nisaidie. Baba naomba, umesema ya kwamba ombeni nanyi mtapewa, na mimi ninakuja, nimeleta Baba mahitaji yangu mbele ya madhabahu yako, ninaomba kalamu, ninaomba laptop, ninaomba ada, ninaomba hivyo. Nawafundisha wamtegemee Mungu 100%. Sasa mtoto anapomaliza kuomba anashangaa, mzazi tu, mtu tu anajisikia hapana, hapana, mwanangu hana uniform, wacha niende nikakate kitambaa cha uniform, mwanangu napaswa kumlipia ada, ngoja ni nini? Ni yale maombi ya yule mtoto. Kwa hiyo kila Mkristo, awe mtoto awe mkubwa awe mzee, kwa rika lake lazima awe mwombaji. Sasa hii chaneli yetu ya maombolezo yenyewe inaitwa Maombolezo. Maombolezo ni kalama. Maombolezo ni kalama. Sio watu wote ni waombolezaji, hapana. Maombolezo ni kalama, ni machozi yasiyokoma. Yakikoma mtu amejibiwa. Ni machozi yasiyokoma, ni mamlaka endelevu, ni mamlaka yenye ushindi. Sijui kama unanielewa. Yaani maombolezo, mtu ameshuka anaomboleza. Saa hiyo hajioni kama yeye ni mdada mrembo, hajioni kama yeye ni mkaka mzuri, hajioni kama yeye ni baba mzuri, hajioni kama ni tajiri, hajioni kama ni maskini. No, yeye anashuka chini, anashuka chini ya msalaba wa Yesu, amepungua kabisa. Yaani unaposikia neno Maombolezo hii ni tofauti kabisa na maombi. Ndio maana unaona watu wanaomba maombi mengi, mengine hayajibiwi. Inategemeana huyo mtu ameendaje mbele za Mungu. Lakini mwombolezaji, hiyo ni kalama. Kumbuka, namba moja, lazima awe mwombaji. No, samahani. Namba moja, lazima ampe Yesu maisha. Namba mbili, lazima awe mwombaji. Namba tatu, ndo anakwenda kule kwenye uombolezaji. Akishashuka kwenye uombolezaji na anatembea na maandiko akiwa anabubujika machozi, hilo hitaji limemuumiza, hilo hitaji limembana sana. Anasema, kwa nini niyaishi maisha ya giza? Kwa nini niishi maisha ya giza? Yaani nimesomesha mtoto wangu, faida yake siioni. Yaani mtoto ameenda mahali fulani kusoma, matokeo yake yuko polisi. Kwa nini giza? Kwa nini giza? Ana maswali, macho yake yamejaa machozi. Anasema kwamba hapana, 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 na ijulikane Mungu, na ijulikane mfalme wa amani, na ijulikane simba wa kabila la Yuda. Ulisema mwenyewe Mungu, na iwe nuru, na ikawa nuru. Tena roho ya Bwana ika. Hebu tusome, hebu tusome, hebu tusome, mwana wa mfalme Yesu. Roho ya Bwana. Sorry. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa tupu tena bila umbo, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Roho ya Mungu ikatulia juu ya vilindi vya nini? Vya maji. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Dunia yote ilikuwa giza. Sijui kama tunaelewana. Tena bila umbo, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya nini? Vya maji. Sasa angalia, giza linakuja kusimama pale kwenye vilindi vya maji. Bwana analeta roho, roho yake ikaja. Sasa huyo muombolezaji anapita wakati ameshindwa kabisa, wakati amechoka kabisa, wakati yani akili yake, ufahamu wake umechoka, kama mlinzi kuta za Yerusalemu, watoto wake wameshindikana, yani taabu zimekuwa ni taabu, kila anapokwenda anakataliwa, kila eneo kwake linakuwa ni shida. Sasa anatumia hicho kifungu, maana ndani ya kifungu cha Biblia kuna uponyaji. Usisome tu hii Biblia, ndugu mtazamaji wa chaneli hii, ukaacha hivi hivi. Chukua haya maneno yaondoe kwenye hizi karatasi, weka ndani ya kilindi cha moyo wako, sema hivi, roho ya Bwana ikatulia, roho ya Bwana ikatulia. Sasa ukitumia hiyo mistari, huyu mwombolezaji kwa habari ya mtoto wake wa kiume akatumia hiyo mistari akasema, roho ya Bwana, roho ya Bwana, haleluya, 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 roho ya Bwana itulie kwenye maisha ya mtoto wangu, roho ya Bwana itulie kwenye uchumi wangu, mahali giza lipo, kwa sababu si giza limefurika. Mtoto anavyoaibika, mtoto anavyofedheheka, kiukweli, yani wazazi wenye changamoto za watoto wa kiume wanajua hili ninalowaambia, wanajua taabu yake, wanajua shida yake. Lakini roho ya Bwana ikitulia hapo, huyu mwombolezaji akasema kwamba roho ya Bwana itulie kwenye maisha ya mtoto wangu. Aise, kuvuka ni lazima, kuvuka ni lazima ndugu yangu. Usilizike na hiyo hali ulio nayo, usilizike na hayo matatizo ya mwana wako, usilizike nayo. Mungu wa mbinguni atusaidie sana. Darasa letu la leo kwa kipengele hiki cha kwanza tutagusa sana vyanzo vya uharibifu kwa mtoto wa kiume, vyanzo vya uharibifu, vyanzo vya hili giza. Mtoto wa kiume memzani bora.
Siku namzaa mtoto wa kiume, wewe raha yake unaijua, hata wewe mwanamke unaijua raha yake, na unajua mtoto wa kiume anasaga wapi wakati anapotaka kutoka, unajua. Nafikiri hujui, unajua vizuri sana, unajua hiyo kipenga, unajua hiyo filimbi. Unajua unaumwa kiuno mpaka unasikia kuchanganyikiwa, mpaka unasema mbona kama vile mwili wote umekufa ganzi. Ni nini? Mtoto anakuja kwenye hatima yake, ni tegemezi kwa taifa, taifa linamsubiri, familia inamtegemea yeye, amebeba hatima ya watu wengine. Yeye ni mmiliki wa Tanzanite, yeye ni mmiliki wa viwanda, yeye ni mmiliki wa vitu vizuri. Tumekosea sana wanawake, tumekosea sana, hatujaweza kutengeneza maisha ya watoto wetu toka wakiwa wadogo, ni changamoto, toka akiwa tumboni ni changamoto. Sasa.